Hello, so kama umeclick katika hii video ni probably umekuja kujifunza ni namna gani unaweza kutengeneza videos ambazo zitaongeza engagement pamoja na kupata views wengi, likes nyingi pamoja na comments katika pages zako za Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Kuna umuhimu mkubwa sana hasa kama wewe ni mfanyabiashara mtandaoni na unaposti bidhaa zako katika pages zako za Facebook, TikTok pamoja na Instagram kuweza kupata views wengi, kwa sababu views ndo wateja na views ndo watu ambao wanaenda kupurchase ile product au service ambayo unaiuza katika mtandao. So stick around mwanzo mpaka mwisho wa hii video and don't forget to subscribe, usije ukapitwa na videos ambazo tunaposti katika YouTube channel hii.
So guys, kitu cha kwanza utakachofanya ni kuandaa maandalizi kwa ajili ya kushoot. Unaweza ukatumia ukawa na ring light, ukawa na mic kwa ajili ya kutangaza biashara yako sasa rasmi. Na pia unatakiwa kuwa na simu yenye uwezo wa kuweza kushoot video nzuri na yenye quality nzuri. So utakachofanya ni kutafuta pia video ambayo itarelate na ile video yako ambayo utaenda kuedit. Nikimaanisha kwamba utatafuta ile video ya kwanza ambayo itaonekana, then utaanza kushoot video ya pili ambayo utaonekana wewe ukireact kulingana na ile video ya kwanza ilichofanya. Nahisi nimeeleweka. So utakachofanya kuzipata video za namna hiyo ni unaweza ukachukua kupitia watu wafanyabiashara wenzako ambao wanatengeneza hizo videos. Let's say kama hapo video uliotoka kuiona. So utakachofanya utachukua video ya huyo mtu, then utaenda kwenye app ya CapCut. So let's go tukadive in kwenye CapCut ili tuweze kujua ni namna gani tunaweza tukaziedit hizi videos mbili, video yako pamoja na video ya ulizochukua, kuweza kuzibind pamoja ili kuweza kuleta meaningful video na content yako kuweza kueleweka, kuweza kuiposti katika Instagram account yako, TikTok au Facebook page yako ya biashara. Let's go to the CapCut tuweze kujifunza. So utakachofanya utaingia kwenye CapCut hapo. Kwenye CapCut utabonyeza alama ya jumlisha, then utachagua ile video ya yule mfanyabiashara ambayo uliichukua katika Instagram, TikTok au Facebook. Then uta scroll down mpaka kwenye kuitrim, utaitrim, kuitrim ni kuipunguza na kutoa vile visehemu ambavyo vihitaji. So utaondoa sehemu ambayo yule mfanyabiashara alionekana, utaacha sehemu ambayo ina reaction ya kwanza kabisa. Okay, baada ya kufikia hapo utakachofanya uta add na video yako ambayo umeshoot ukireact kulingana na video ile ya kwanza ilivyokuwa inaonyesha. Then kutoka hapo unaweza uka add some transitions, unaweza uka add anything, stickers and everything, lakini inakuwa tayari imeshakamilika. Utakachofanya tu ni kuexport. Baada ya kuexport utakachofanya ni utaikuta kwenye gallery, then utaenda kuposti katika social media platform zako, either ni TikTok au Instagram. So kwenye kuposti na kwenye zingatia kutumia matumizi ya hashtags, kwa sababu hashtags zitakusaidia kuweza kufikia watu wengi zaidi. Kuna hashtag tofauti tofauti, tumia hashtag ambazo ni relevant. Nikiongelea hashtag relevant namaanisha kwamba hashtags ambazo zinaweza zikaisaidia video yako kuwafikia watu unaowalenga kuwafikia, yani walengwa wa hiyo video wanaotakiwa kuiangalia hiyo video ni watu gani. So hakikisha unatumia hashtags kuweza kuwafikia watu unaowataka kuwalenga. Pia tumia location kuweza kuwafikia watu wa location ambao unataka kuiwafikia hiyo video au hilo tangazo ambalo umetengeneza. Then kutoka hapo utaposti kwenye social media platform zote. Hivi vitu nilivyovielezea vina work na vinatakiwa kuwepo hizo hashtags pamoja na location kama mfanyabiashara kuweza kupata matokeo mazuri. Pia andika caption nzuri ambayo itawavutia wateja kuweza kuvisit page yako na kutazama bidhaa zako au services ambazo unakuwa unazitoa katika page yako ya Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Thanks so much for watching this video. I hope umeelewa, na ukifuatisha hizo procedures zote nilizokuelezea hapo, I guarantee kwamba utaenda kupata matokeo mazuri katika page yako na kuweza kupata views wengi sana katika video ambayo unaenda kuiposti katika hizo social media platform. Usisahau kusubscribe kwa sababu hiyo itakusaidia sana kuweza kupata videos ninazoposti katika YouTube channel hii mapema zaidi kuliko watu wengine wote ambao hawajasubscribe katika YouTube channel hii. Thank you so much. Peace out.